Ndani ya neno la Kristo kuna sauti ya Mungu. Nasema hivi, ndani ya neno la Mungu kuna sauti ya Mungu. Watu wengi hawasomi Biblia ili waweze kusikia sauti ya Mungu iliyoko ndani ya neno. Watu wengi wameacha kusoma neno la Mungu, hawasomi. Na usifikiri shetani hasomi, anasoma Biblia sana. Lakini angalia Wakristo hawasomi Biblia. Wakati Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani kule jangwani, alienda kwa neno. Maana yake ni kwamba tunapata jibu ya kwamba naye shetani analisoma neno. Lakini anapolisoma neno, analitengeneza na kulibadilisha ili lile tafsiri iliyoko ndani ya lile neno ilisije ikaleta maana kwako ya kukusaidia. Kwa hiyo anasoma, lakini atakapokuletea atakuletea kwa kubadilisha. Angalia ile Mathayo 4 mstari ule wa 6. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Maana yake ni kwamba anajaribu kumwambia, hiyo Biblia ambayo mnaizungumza hata mimi ninasoma, hiyo Biblia ambayo unaiongelea hata mimi nimeisoma, imeandikwa. Alafu akamwambia na kilichoandikwa. Maana yake ni kwamba alikuwa na mstari wa moyo aliokuwa nao. Akamwambia imeandikwa, ataagiza malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Sasa angalia aliposoma, alisoma Zaburi ya 91 mstari ule wa 11 na wa 12. Sasa angalia kilichosomwa na kile alichokuwa akimweleza Yesu. Anamwambia, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde. Ndipo alipoishia shetani. Lakini hapa inasema hivi, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Hichi kitu shetani alipunguza. Unajua kwa nini alipunguza? Ili kuondoa maana.